Ulimwengu wa roho ambao niliipata hapo wakati nasoma, niliipata namna hii. Uchumi ni tendo la kiroho. Uchumi umeanzishwa na Mungu. Mungu amewekeza, ameweka bustani ya Eden. Anapoweka, anaweka mto. Ule mto ni mmoja. Unapofika kwenye bustani, anaugawanyisha, unatokea mito minne. So moja unazunguka bustani yote, mingine inapita katikati na pande zingine za bustani. Kwa nini Mungu anaweka mito minne ndani ya bustani? Hivi ni vyanzo vya kulisha, hivi ni vyanzo vya mapato ndani ya bustani. So anaweka vile ili chanzo kimoja kikauka, kingine kiendelee kutoa nini? Maji. Wewe ni nani ulioumbwa na Mungu uwe na chanzo kimoja cha mapato? Kuna hasara kubwa sana ya kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Moja ya hasara, hicho chanzo kikifa na unakufa. Hicho chanzo kikifa unakuwa na pressure. Hicho chanzo kikifa unapotea kwenye mfumo. So kuna mtu amefuga kuku, wakija ugonjwa wa kuku wakafa wote na ameisha. Kuna mtu amefuga nguruwe, sasa hivi kuna ugonjwa wa nguruwe umeingia, wamekufa wote, ana pressure. Unapokuwa na vyanzo vingi vya mapato, kuna aina ya biashara unazifanya ni za misimu. So kuna msimu biashara haiendi, kuna msimu biashara inasimama. Inaposimama hii inaingiza kidogo, kule kunaingiza. Ndiyo aina ya vyanzo vingi vya mapato. Jiulize, una aina ngapi za vyanzo vya mapato wewe kama mwanadamu? Huyu Mungu anaweza vitu vyote, anatufundisha kuwekeza, anaweka vyanzo vingi vya kulisha huo mto, vya kulisha hiyo bustani. So anaweka vyanzo vingi, anatuelekeza nasi tujifunze kuwa watu wa kubuni na kuwekeza kwa aina mbalimbali tofauti. So unaweza ukawa na biashara aidha ya duka na vitu vingine, unaweza ukawa na kilimo, so unaweza ukawa na ufugaji, so unaweza ukawa na uvuvi. Si kama tunaelewana? Wakati wamefunga mwalo, wewe unatembea zako ofisini kwako, unasimamia miradi yako mingine. Wakati ambao hii biashara ni ya msimu imegoma, ndio wakati wako wa kukaa na kupeleka muda wako mwingi kwenye kitu ambacho kinakulipa.